Hata siku ambayo tunagombana na RJ nakumbuka, yaani tumegombana mfano pap pap leo, and then nikaondoka, nimeondoka nimeenda huku kurudi tumerudiana na RJ. So sidhani kama RJ alikuwa na ameumia sijui nani
Okay.
Kwa mfano
nani kuona huyo mtu wa huko. Kumbuka yule mtu alikuwa yuko huko, huyu mtu wa huko alikuwa yuko huko.
Okay. Okay.
Kwa baada ya kuachana naye ukarudi kwa RJ.
Nikarudi huku na wala sikurudi tena kule.
Vizuri tu. Na RJ akakusamehe.
Ai, tulisameana na yeah.
Life goes on.
Kitu gani ambacho kilifanya mkaachana tena?
Wewe ni mkweli sana. Yes.
Tulifanya kitu gani ambacho mimi hapa nafikiri mimi nilikuwa nataka vitu vingi.
Kitu gani ambacho kilifanya mkaachana tena?
Okay.
Mimi nijikuta tu nataka ni mambo mengi, nataka ni sioni kama yes, sioni kama nafaa vitu vichache.
Demand ni kubwa.
Mm.
Kaka wa Diamond Platnumz ambaye pia ni DJ wake ambaye ni Romy Jons amechukizwa na kitendo cha bidada huyo ambaye umemtazama hapo akielezea mahusiano yao, na Romy anasema kwamba baadhi ya maex wamekuaga hawaheshimu mahusiano yaliyopita, haswa pale mtu ambapo tayari amekwisha ingia kwenye ndoa. Kwa mujibu wa huyo bidada, anadai kwamba alidate na Romy miaka ya nyuma na chanzo cha kuachana kwao ni huyo dada alikuwa akihitaji mambo mengi sana, yani alikuwa anataka bata, anataka raha, wakati huo mwanaume alikuwa hajawa na kipato hicho. Lakini sasa Romy amechukizwa na interview hiyo kwa sababu tayari alikwisha kuwa mume wa mtu, amekwisha oa miaka kadhaa iliyopita na sasa hivi yuko vizuri tu kwenye ndoa yake na mke wake. Sasa kwa nini unakuja kufukua makaburi? Romy ameamua kwenda kuandika kupitia Insta story yake kwamba mahusiano ya mwaka 2000 huko ndo unakuja kuyazungumzia leo. Kwa hiyo dhahiri ni kitendo ambacho hajafurahishwa nacho. Kupitia Insta story yake aliandika, mahusiano ya mwaka 2000 ndiyo yaongelewe hadi leo jamani. Halafu akaandika tena, maex tuheshimu ndoa, akiamua kuwaeleza kabisa, we kama unajua ulidate na mimi na tayari nilikwisha move on na mahusiano mengine, acha hizo mambo za kuanza kukaa kwenye media, oh mimi nilimdate sijui fulani na mimi ndo nilimwacha kwa sababu kipindi hicho nilikuwa nataka mambo mengi sijui nini. Tayari huyu mtu unayemzungumzia ana mahusiano mengine, ana mke tayari, hebu heshimu ndoa yake. Kwa kile kitendo Romy kimemkera, na hata katika comment watu wengi kiukweli hawakufurahishwa na interview ya yule bidada na kusema kwamba hajafanya fair. Miongoni mwao nilimuona Shilole alisema kwamba wanakeraga sana maex, tena wale ambao hawaja move on. Nadhani Shilole pia ni muhanga kwa sababu tumekuwa tukifuatilia interview za Uchebe nyingi, bado hajaacha kumzungumzia Shilole. Akiulizwa tu anaanza kutoa maneno, oh mimi sijui nini nini. Mbali na Uchebe, hata Nuhu Mziwanda amekuwa akimzungumzia sana Shilole. Kwa hiyo nadhani Shishi pia ni muhanga wa maex. Kwa hiyo Romy ni kama vile amemsemea. Kitendo cha Tueni kufanya interview na kueleza hayo Romy Jons kimemkera sana. Sawa, bidada ana ngoma yake inaitwa Siri, anataka iende mjini, lakini inabidi aheshimu ndoa ya mwenzie. Tayari amekwisha kuwa mume wa mtu. Haya mambo ya mahusiano ya mwaka 2000 unakuja kuyazungumzia leo miaka 10 na ngapi iliyopita, inakuwa sio poa. Kwa hiyo acha maoni yako katika hili, komenti yako ni ipi?